From that, 2 years after KTN News exclusively highlighted the story of Kakamega twins who traced each other on social media and were reunited, identical twin sisters who were allegedly switched at birth in Kakamega, that's in 1999, are headed for another separation. This is after they scored different grades in the recently released 2020 KCSE results. Elvis Kosgei with their story.
Sharon Mathias, who was raised in Nairobi, recorded a C+, while Melon Lutenyo was brought up in Likuyani, Kakamega County, before they were reunited 19 years later in April 2019, scored a C plain, grades that will take the former to the university and the latter joining a mid-level college.
Na nilikuwa Butere Girls, nimepata C+, sistangu akapata C plain. Na sisi wote tulikuwa tunataka kufanya ualimu, na sistangu nikidhani hata kama tukupata hiyo alama sawa ya sisi wote kwenda shule moja, najua mahali popote atakapopelekwa anaweza anzia diploma na sisi wote tutakuwa walimu. Nimepata C plain ya 39 points na mi nimefurahi kwa grade nimepata, and pia nimefurahi kwa grade sistangu amepata. Yes, sijamake kupata that C plus, but at least for her she made mom happy, she made mom proud.
The twin sisters who shot to fame after KTN News exclusively highlighted their story had to repeat a class following the DNA results, which affected them mentally.
I know if my sister couldn't have any challenge of school fees, having sat at home for that long, we could have been at par with her. But I want to promise her one thing. Education is just papers. And for me, papers cannot separate us. At school, sikuwa na concentrate, but immediately my principal aliniita akaniambia nimelipiwa fee. That's when my concentration came back.
Kwa hivyo mimi nashukuru tu kwa ile yote watoto wangu wamepita, wamepitia challenges mingi. Hata siwezi laumu mtoto wetu tumefanya hii ama umefanya hii. Ila amefanya kwa maisha yake, amekasana. Juu hata wewe mwenye uko kando ukisema angefanya hivi angefanya, hata ungepewa hiyo pepa ungeshindwa. Lakini hao wamejaribu sana. Wamejaribu sana sana. Naweza sema watoto wangu asanti, asanti kumaliza shule. Si rahisi wasichana wote wamalize hivyo.
On Monday, when the KCSE results were released, their performance did not show a striking similarity. KTN News now wishes the Kakamega twins all the best in their future endeavors. Elvis Kosgei, KTN News, Likuyani area, Kakamega County.